Bado is your boy manzee, Mc Rapho manzee. Sijui unangoja nini manzee kama huja subscribe kwa hii channel manzee. Ina entertain manzee kila day mafans wa mimi nawaambia ukweli manzee. Unacheki. Mliona juzi vile jana vile Shabana tulifanya ile kitu unaona. Torevo ndio sasa tumeanza unaona. Manzee mnangoja nini manzee? Keep on manzee tuned kwa hii channel manzee. Keep on entertaining you manzee. Ni kusubscribe tu na kupata ma latest manzee episode manzee. New week, new day manzee, new vibe. Moto moto au sio? Unacheki nini? Leo nilikuwa nataka niongelee about manzee. Single mother manzee. Single mother. Unaona? Single mother manzee ujue wanapitianga challenges mingi manze. Imagine wewe jiuliza aje. Baba yako alienda akaleta mama yako from another different place. Eh? Kwingine even another county manze akamleta maybe ni kwenyu. Mahali hajulikani, mtu mwenye alikuwa anamjua ni huyo bwanake peke yake, unacheki. Alafu imefika later on maybe unapata wamezaa familia, unaona. Later along unapata yenyewe maybe mwanaume maybe amededi amekufa, unaona. After kukufa maybe ameacha familia yake na huyo bibi yake, unaona. Bibi yake hakuna mtu alikuwa anajua, ni yeye peke yake, na mwenye alikuwa anamjua ni huyo bwanake, na bwanake ashadedi, unacheki. Bibi analea watoto wake vizuri hadi wanagrow wanaenda kwa wakubwa, unaona. So huyo bibi ndiye ako na experience, unaona. Yeye ndiye ako na challenge zenye amepitia, the pain amepitia, unaona, since huyo bwanake amekufa, unaona. Ndio maana mimi ningewaambia aje hawa wanawake wenye mko na mabwana zenu manze, take care manze na hawa mabwana zenu, unaona. Utakuja kugundua bwanako alikuwa na umuhimu kwa hiyo familia manze, unaona. Hiyo time bwanako amededi amekufa, unaona, ndio utakuja kujua alikuwa na umuhimu gani katika kwa hiyo familia, unacheki. Juu mimi nakwambia ukweli, huwezi jua urefu wa mti ungali mti umesimama. Utajua urefu wa mti angali mti uko chini, unaona. Manze watu hupitia challenges mingi, unaona. Hiyo ndio kitu nawaambia, unaona. Single mother anapitia true challenges mingi manze, is the pain, but God yenyewe ashakuwa na anatembea nao kila day to day, unaona. At least anajaribu kuwa pia anajaribu kumkumbuka Mungu, unaona. Na mimi kitu nawaambia ni ukweli manze, unaona. Siku hizi manze, hata niwaambie tu ukweli, hii life siku hizi, life ni noma manze, God kila kitu. Pia wewe usiwahi taka kuwa spectator, unaona. Maybe uko kila mahali wewe ni spectator, unataka kushabikia mtu, unaona. Pia wewe try pia wewe siku moja ushabikiwe baada ya kukuwa spectator, unacheki. Hii life siku hizi imekuwa ni kawaida tu, unaona. Sasa wewe jiuliza aje, hii life ya saa hii kama ingekuwa saa hii tunapimiwa maisha, ingekuwa maybe wengi wetu saa hii hatungekuwa hai, unacheki. Juu ni kwa nini? Unaona siku hizi maybe unaweza sema aje, siku hizi maisha yetu kama ingekuwa ni token, unaona. Unaweka hiyo token kidogo ikiisha, tena inabidi ununue ingine uweke. Ni kama credit, unaona. Una buy credit unaweka kwa simu, kidogo after ushaweka kwa simu, credit inakatika inaisha, inabidi unaweka ingine, unaona. Wengi wetu sahii hatungekuwa hai, juu tungekuwa tungepimiwa maisha, unaona. Lakini pia God yeye alikuwa amejua nini inaendelea, unacheki. Mimi ningekuwa nawaambia tu kweli mafans wa mimi, leo kuna mechi kubwa manzee. Manchester City versus Liverpool manzee. Leo tunatarajia kuona mechi kubwa zaidi. Bali niliona Manchester City ilipanduliwa kutoka UEFA Champions na Real Madrid, lakini leo tunangojea Premier League tuone vile itakuwa itaenda, unaona. Drop your prediction hapo kwa comment section manzee. Mimi tunawaambia tu mafans wangu manzee, ninawapenda. It's your boy manzee Mc Rapho. Keep on tuned manzee kwa hii channel manzee. Keep on entertaining you manzee, au sio? Guys manzee, nawapenda sana, au sio? Bigo manzee, nawarangi vitop sana, au sio?